Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV pote pale ulipo, ahlan wa sahlan wa marhaban, karibu sana katika kipindi chetu Maridhawa, kipindi tunachojadili masuala ya ndoa, mapenzi na mahusiano, na hasa tukijikita katika kuangazia changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii zinazohusiana na masuala ya ndoa. Kama ambavyo umekuwa ni shahidi, vilio vimekuwa ni kikubwa sana katika nyumba zetu, hasa hasa kwa wale wanandoa kukiwa hakuna na maelewano. Sisi tunajadili changamoto, lakini baadaye kuangazia suluhisho ambayo inaweza kusaidia jamii kuweza kuishi katika maisha ya amani na upendo, hasatan ndani ya ndoa. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Mada ya leo ni mwendelezo wa mada ile ile iliyopita, tukiangazia sababu mbalimbali zinazowafanya wanawake kuchukia ukewenza. Ni sababu zipi? Lakini pia mwisho tutaangazia suluhisho ili wanawake walao waweze kurejea katika walau kujaribu kuanza sasa kupenda au kuanza kujirudi katika kuangalia kwamba hekima na busara ya ndoa za mitara ndani yake kuna hekima kubwa sana. Ni kwa namna gani tuweze kufanya ili mradi hali hiyo iweze kujirudi. Jina langu ni Hamza Lusambo, niko na Dr. Maulid kama ilivyo ada. Kipindi kilichopita yuko hapa kwa ajili ya kutupa madini kuhusiana na masuala ya ndoa. Yeye ni mchambuzi, mdadavuzi na aliyebobea katika masuala ya ndoa, mapenzi pamoja na mahusiano. Dokta, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana, nashukuru.
Kwa mara nyingine tena tunakwenda kujadili swala la ndoa. Nianze na swala la swali la uchokozi kwako wewe. Dokta, kipindi kilichopita uliniambia kwamba kuna matamu yake kama ilivyo ada katika kila jambo penye uchungu na tamu ipo. Wewe ushaingia kwenye ndoa hiyo ya mke zaidi ya mmoja, kuna utamu wote? Mbona mimi nikikaa naona ni mivurugano tu ambayo kila mtu kimgusa ni majanga tu, analalamika lalamika. Naam.
Utamu unasema kwamba love without wisdom is pain. Mapenzi bila maarifa ni maumivu. Kwa hiyo kama utakuwa na maarifa ya kutosha kuhusu ukewenza, basi mazuri yapo mengi, na kama ukikosa maarifa, basi changamoto ziko kubwa sana.
Dokta, mimi nataka uniambie tu matamu mawili, yani ili pia na hawa ambao hatujaoa ukiwenza tuvutike. Yani matamu mawili tu, kwa sababu wengi wanaangukia pale, wanachukua dharura ya kwamba hatuna uadilifu, kwa sababu wanaona kwamba mimi naona nitaingia tu kwenye matatizo. Matamu mawili tu ambayo yanaweza kanivutia mimi kuingia kwenye kuoa mke mwingine wa pili.
Kwa namna mimi nilivyoona ndoa ya mke zaidi ya mmoja, hata ukiangalia manabii, sababu kubwa ilikuwa ni mambo ya kijamii na siasa, sio hisia zaidi. Kwa mfano Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa na wake wengi, lakini miongoni mwa sababu wale wana Waisraeli walikuwa na uadui na makabila mengine. Sasa Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa anaoa, ukioa katika ile jamii ambayo mna uadui, uadui na unakuwa unakatika. Kwa hiyo sababu zao hao manabii utakuta kwamba ni kijamii zaidi na kisiasa. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa katika baadhi ya koo ambazo kulikuwa kuna uadui. Kwa hiyo baada ya mkataba wa ndoa kunakuwa ule uadui na haupo tena, sawa. Kwa hiyo sababu kuu utakuta kwamba ni mambo ya kisiasa, sawa, na kijamii kwa ajili ya kukuza jamii. Hata Mtume sasa anasema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, sababu ni muwe wengi. Ni
Sawa, turudi pale pale. Dokta, wewe ulioa kwa sababu ya kijamii au ya kisiasa?
Nimeoa kwa sababu ya kijamii, sio kwa sababu sina ugomvi na jamii yoyote ile, isipokuwa nimeoa kwa sababu ya kijamii.
Kwa sababu ya kijamii. Kivipi yani kijamii?
Kijamii kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, oeni, oaneni ili muwe wengi. Na maana kupata watoto, nikaona kwamba siku ya kiyama na mimi niende mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa nimesababisha jamii kuwa kubwa.
Naam, ni mada pevu na jaribu kumchokonoa shekh wangu hapa Na kumchimba chimba ili mradi aendelee kutupa faida. Unaweza kuungana nasi kupitia kipindi hiki kwa komenti yako hapo chini ili kuweza kutupa mtazamo wako kwa kile ambacho unakitazama au unakiona kuhusiana na mada hii ambayo tunaendelea nayo. Dokta, twende moja kwa moja. Wanawake wanalalamika sana, na kama nilivyosema kipindi kilichopita, wanasema, baadhi wanasema kabisa, yani ni bora mimi niendelee kuwa hivi nilivyo, kwa maana ya single mother au single girl, kuliko kuingia kwenye ukewenza, kwa maana kuolewa mke katika ndoa ya mke zaidi ya moja. Unadhani ni kipi au sababu zipi, ni mambo gani ambayo yanapelekea hadi kuwa na roho kama hiyo? Na bahati iliyokuwa mbaya, unaweza kumkuta ukhti mashallah anavaa niqabu, yani stara, na ukimwona kabisa ana athari ya Uislamu na uchamungu, lakini ukimwambia swala la ukewenza, kwa kweli anakuambia hapana, kwa hilo ni mtihani na mtihani huo ni mgumu, siuwezi. Sababu ni nini? Yani hivyo.
Sababu ziko nyingi, lakini pia sio wanawake wote. Baadhi ndio wanaona kwao hilo ni tishio, lakini wengine sio tishio. Na hawa wanaona sio tishio kwa sababu ya wametoka katika jamii ambazo hilo jambo ni la kawaida au familia. Kwa hiyo miongoni pia mwa changamoto, kama wewe umeoa katika jamii ambayo au familia ambayo hilo jambo kwao sio maarufu, hiyo ni changamoto ya kwanza, sio maarufu kwao, kwa hiyo unaingiza kitu kipya. Lakini kwa hiyo baadhi, sio wote. Lakini sababu nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameionyesha katika sura ya 4 aya 128 mpaka 129. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima yusliha bainahuma sulha wasulhu khair wa uhdiratil anfusu shuh. Allah anasema, na kama mwanamke mke atahofu, atakuwa na wasiwasi kupuuzwa na mumewe au kufanyiwa ukatili, basi hakuna ubaya wakafanya suluhu baina yao wawili, suluhu ya kweli. Umeona? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa uhdhiratil anfus shuh, na nafsi imepambiwa uchoyo. Badala ya ndoa kuvunjika, basi kaeni chini, mufanye suluhu. Na suluhu maana yake nini? Katika huku saikolojia tunaita finding compromise. Suluhu maana yake ni kupunguza msimamo au madai, wote wawili, kila mmoja apunguze msimamo wake na madai, sawa, alafu mufikie suluhu la kati. Hii ndio suluhu. Sasa uhdhiratil anfusu shuh, nafsi inapambania kuto, ipo na pupa ya kupambania haki yake. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza hii tujue. Kwa hiyo mtu anapotaka kuoa mke wa pili automatically anakaribisha mgogoro.
Kwa hiyo atambue, lakini akishatambua
Kitu cha kwanza ni maarifa. Sawa? Akishatambua sasa, ina maana atajua huu ni mgogoro. Kwa hiyo akishajua,
ajiandae na huo mgogoro.
ajiandae na huo mgogoro, ajue kwamba yeye anaongeza, mwenzake anapungukiwa. Kwa hiyo changamoto zitakazotokea baada ya pale awe tayari kupambana nazo kwa namna nzuri.
Kwa hiyo ya pili ni ule uchoyo, ule ubinafsi. Lakini ubinafsi wenyewe ni yale maumbile ambayo ameumba binadamu, lakini hasa mwanamke ambaye anakwenda kuongezewa mke wangapi? Wa pili. Ndivyo nilivyokuelewa, si ndio?
Ule uchoyo sasa sio kwa ajili ya wanawake tu. Mungu akasema uhdhiratil anfusu shuh, nafsi zote zimeumbiwa uchoyo, nafsi zote zina uchoyo, hata sisi pia ni wachoyo. Sawa sawa. Kupitia hiyo ndio maana mwanamke anapambana, sawa, ile haki yake isiondoke. Sawa.
Yaani wewe unataka uwe peke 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 yako tu yani.
Ndio tumeambiwa hivyo wote. Hakuna mtu anayependa kupungukiwa. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwamba nafsi imeumbiwa uchoyo, musiegemee upande mmoja, yani mume asiegemee kwa mke mmoja, sawa? Yani kuegemea kiasi kwamba mmoja akamwacha hajui kama kaolewa au kaachika. Sasa katika tafsiri ya Sheikh Abdurrahman Saadi ambayo ni Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ya Sheikh Abdurrahman Saadi, amezungumza kuhusu uadilifu, kasema ni uadilifu unataka vitu vitatu. Anasema lianna dhalika al-adl yastalzim wujud al-mahabba ala sawa wad-da'i ala sawa walmilu fil qalbi ilayhinna ala sawa, kwani uadilifu unalazimisha hisia za upendo ziwe sawa na motisha adai, motisha ile shauku iwe sawa, na kule moyo wako kumili kwa wote iwe sawa. Akasema ghairu mumkin, hili haliwezekani. Unaweza ukawapenda wote sawa sawa, lakini pia na unaweza kuwapenda wote sawa, lakini pia baadhi ya wanaume, sio wote, kinachowapelekea aongeze mke mwingine sawa, kuna vitu anatengeneza ambavyo mwanamke ana hofu navyo. Katika baadhi ya hizi ndoa kuna vitu vinafanyika, unyanyasaji wa kihisia sawa. Kuna vitu vitatu, dhamira yake ni moja, lakini namna utakavyotumia utakuwa ima itakuwa ushawishi mzuri au unyanyasaji. Kuna kitu kimoja kinaitwa persuasion. Persuasion ni kutumia hoja ya wazi ili kushawishi mtu, yani kumshawishi. Lakini kuna emotional blackmail. Emotional blackmail ni kumtishia mtu, pia unamshawishi aje katika hoja yako, lakini kwa njia ya kutisha. Lakini kuna kingine manipulation, unaimiliki akili yake, unamdanganya. Labda nitoe mfano. Katika persuasion, ushawishi ule wa halali, kwa mfano mume umerudi na kipato kidogo, unamkabidhi mkeo pesa, sawa. Baada ya kumkabidhi mwanamke mkeo anasema pesa ndogo, sawa. Wewe sasa unasema wewe mwanamke hauna shukurani, ndio maana nataka nioe mke mwingine. Sasa hapa unamnyanyasa, unamkandamiza kihisia. Hii inaitwa emotional blackmail. Unatishia. Maana yake ukiendelea kulalamika kuna adhabu itakuja ya nini? Ya kumwolea mke mwingine. Hii pia ni sababu, au hizi ni sababu zinapelekea baadhi ya wanawake kupinga swala la mke zaidi ya mmoja.
Naam, muda hautoshi na mambo ni mengi ya kuyajadili. Na naamini kwamba kupitia Ibun Jazar TV naamini jamii itakuwa inafaidika sana. Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, ni mada pevu, mada ngumu, kuna muda mpaka unashindwa uegemee upande upi. Sheikh Khalid, labda tumalizie ndoa za mitara au ukewenza ni maelekezo naweza nikasema ya Mungu, maelekezo ambayo ndani yake kuna nadhani inaweza kuwa sijakosea. Wanaume ambao wanaamini wao ni waadilifu, wanaamini kwamba wanaweza wakamudu ukewenza, kabla hawaoa, ni mambo gani ambayo wanatakiwa kuyazingatia au kuyajua ili wakiingia kwenye ndoa hizo za mke zaidi ya mmoja, kusio basi tunazishuhudia leo hasa katika jamii ya leo?
Katika kama ushauri wangu, mtu kabla ya kutaka kuongeza mke, kuna mambo matatu au manne ayafanye. Jambo la kwanza, ajue kwamba yeye ndo atakuwa sababu, chanzo cha maumivu baina ya wake. Yeye ndo atakuwa chanzo cha maumivu baina ya wake hawa. Lakini sababu ya pili, ajiandae kuumizwa kihisia. Sio kwamba siku zote mambo yanakuwa mazuri, sawa. Kuna baadhi ya siku pia utakutana na changamoto. Lakini jambo la tatu, akae chini na mkewe ampe taarifa au zungumze naye kabla ya kuongeza mke mwingine. Sasa kuzungumza naye si ishara ya kumwomba ruhusa, hapana, bali aongee naye ili mradi asikie maoni yake, mawazo yake, sawa, lakini na ule wasiwasi wake. Lakini jambo la nne, amtafute mtu mshauri, amweleze ile sababu ya ndani, sawa. Huenda kupitia hiyo sababu inaweza ikatatuliwa, sawa, kwa sababu katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja kuna vitu viwili vinahitajika muhimu sana. Kitu cha kwanza, mental maturity tunaita ukomavu wa akili. Miongoni mwa ukomavu wa akili kwamba migogoro ipo, uamini migogoro ipo au kupishana mawazo ni kitu cha kawaida. Lakini pia ukubali kubadilika. Lakini kingine kwamba unapokosolewa, kama kweli umefanya kosa, basi utambue kosa lako na kama inawezekana uombe msamaha.
Naam, tunaelekea mwishoni mwa kipindi na labda nikuulize Sheikh Maulid, unadhani kuna siku changamoto hizi kwa wale ambao mmeoa mke zaidi ya moja, changamoto mnaweza mkaziepuka?
Kwanza mimi katika niliwahi kufanya, kuna kijana alikuwa na changamoto baina yeye na mke wake, sawa. Kwa hiyo akaniita kama niende kuongea nao, nikafanya mazungumzo, lakini baadaye yule kijana aliniuliza swali, tufanyeje ili migogoro isiwepo? Kwangu mimi migogoro neema. Migogoro ni neema. Changamoto tuliyokuwa nayo sisi, tunadhibiti migogoro badala ya kumanage migogoro. Migogoro haitakiwi idhibitiwe, natakiwa isimamiwe. Sasa tulio wengi hatujapata mafundisho namna ya kusimamia migogoro, bali tumejifunza kudhibiti migogoro. Mnapopishana mawazo, hii ni fursa ya kukua. Kwa migogoro ibadilishwe, badala ya kuona tatizo iwe ni fursa ya kukua, kujifunza. Yaani kila mmoja aeleze hisia zake. Lakini kitu cha pili tunasema ni active listening, kumsikiliza mwenzako kwa kumwelewa, sio kumsikiliza ili umjibu hoja. Kwa kumsikiliza kwa kumwelewa, maana yake unamsikiliza bila ya kumpinga na kumkatisha, sawa, ili ujue ujumbe wake na hisia zake. Kwa kupitia hii ya mawasiliano itasaidia sana. Kwa sababu mara nyingi hata katika tafiti ndoa nyingi kuna migogoro, kuna aina tano za migogoro ambayo inatokea katika ndoa nyingi duniani.
Sasa hiyo aina tano za migogoro nadhani ingekuwa ni kipindi maridhawa ambacho tunaweza tukazungumza katika mada ifuatayo, kwa nini migogoro katika ndoa. Nadhani ni katika ndoa kwa ujumla. Nadhani hicho ni kipindi kingine. Tukushukuru sana Dokta, udadavuzi wako na Mungu akubariki sana.
Amin, amin. Nashukuru
sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tulikuwa katika mjadala kuhusiana na ukewenza na tukiangazia ni kwa nini ukewenza umekuwa ukichukiwa sana na baadhi ya wanawake. Tulikuwa naye Dr. Maulid, mchambuzi wa masuala ya ndoa, mahusiano pamoja na familia na mapenzi. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Akhi Abdul Hamid. Kumbuka kusubscribe, kucomment, pia kushare na kulike video zetu pamoja na content zetu ambazo tunazituma kupitia Ibun Jazar TV. Hatuna la ziada katika siku ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.